Mahakama Kuu nchini Tanzania imemsimamisha mwanasheria maarufu nchini humo Fatma Karume maarufu kama Shangazi kufanya shughuli zake katika mahakama za Tanzania bara kwa kipindi ambacho hakijulikani. Hivi karibuni Fatma alisimamia kesi ya kupinga uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi. Fatma ni mjukuu wa aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Karume. Amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Tanzania. Pia amemtuhumu mkurugenzi wa makosa ya jinai Feleshi. Mwandishi wa BBC Munira Hussein amezungumza naye kuhusu uamuzi huo wa mahakama.
Mpaka sasa hivi sijajua sababu. Nimesoma jana, nimepata maamuzi ya Feleshi, na kwenye maamuzi yake anasema ananisimamisha kwa sababu kuna malalamiko aloleta mwanasheria mkuu kuhusu maandishi nilofanya kwenye submissions. Kwa hivyo yeye Feleshi ananisimamisha mpaka pale hayo malalamiko yatasikilizwa na Advocates Committee, kwa sababu sisi tuna Ethics na Advocates Committee. Kwa hivyo katoa order kwamba registrar anipeleke Advocates Committee. Alivyosema yeye ni kwamba mpaka hapo Advocates Committee inasikiliza kesi yangu. Kwa hivyo Advocates Committee inaweza kuchukua miaka 5, inaweza kuchukua miaka 10. Yeye ndo kishaamua kunisimamisha.
Mbali na kuwa Tanzania bara na Zanzibar ni muungano, lakini kwa upande wa Zanzibar unaruhusiwa kufanya shughuli zako kama kawaida. Kwa nini inakuwa hivi?
Mahakama Kuu sio jambo la muungano. Mahakama Kuu ni jambo, kila pande ina mahakama kuu yake. Kwa hivyo Zanzibar kuna mahakama kuu na Tanganyika kuna mahakama kuu.
Kesi uliokuwa ukisimamia inamhusisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli. Unadhani itakuwa imesababisha wewe kusimamishwa?
Kwa nini nimesimamishwa? Ni unajua, ni kama kuna mfumo dume. Huo mfumo dume ni kwamba Feleshi kwa nini mimi niseme maneno kwenye submissions yalikuwa hayampendezi yeye, hayampendezi Attorney General, wanataka kunikomoa, najiona nani huyu mwanamke, tutamkomoa and so on and so forth. It's not important.
Umedokeza kuwa huenda sasa ukaingia kwenye siasa.
Siasa ndio inaleta mabadiliko. Nilidhani mimi kwamba nitaweza kuonyesha Watanzania kwamba tumieni mahakama ili kuhakikisha mnapata kazi zenu, sio kazi zenu, haki zenu, na mahakama inaweza kuleta mabadiliko. Lakini unajua jaji kiongozi mzima anaandika kwenye ruling yake kwamba na haki mimi ya kujieleza na haki ya kusikilizwa, lakini ananifuta haki yangu msingi ya kufanya kazi.
Mwanasheria wa Tanzania huyo Fatma Karume.